E bwana, kila chenye mwanzo akikosi kuwa na mwisho of course, na kitu chochote kile ambapo kinaanza lazima kiwepo kina changamoto, lakini pia kikiwa kikubwa zaidi lazima kiwepo kina changamoto. E bwana, katika ulimwengu wa social media kumeweza kuibuka mambo mazito zaidi ambayo of course this time around yamekuwa akimwandama mwanadada ambaye anaitwa Mange Kimambi au anajiita dada wa taifa, Mange Kimambi ambaye huyu bwana amekuwa ni mhabarishaji wa news na content mbalimbali. Amekuwa akicreate content na kuweza kuzipublish katika digital platform zake mbalimbali ikiwepo Instagram, lakini pia na katika mitandao yake na app yake ambayo aliweza kuitengeneza inaitwa Mange Kimambi app. Lakini aliweza kukimbia kipindi cha nyuma Tanzania na kuweza kuhama Tanzania na kwenda nchini Marekani kuweza kujiweka katika mazingira ambayo yanakuwa ni safe zaidi, kutokana na kwamba amekuwa akitoa sana siri za watu haswa zile za ndani, ikiwemo connection mbalimbali, ambacho hicho ni kitu of course kwa mtu mwingine akifanyiwa lazima akasirike, na mwisho wa siku kama upo eneo la karibu obvious, basi anaweza kukufanyia kitu chochote kile, ikiwemo kuweza kukuhatarishia hata uhai wako na vitu kama hivyo. So hizo ni sababu ambazo zilimfanya Mange Kimambi kuweza kukimbia Tanzania na kuweza kuenda kipande cha Marekani, ambako huko bwana inakuwa kidogo ni ngumu sana kuweza kumfata kwa sababu hata sheria pia zinakuwa zinamlinda in some sense. That's why mpaka this time around yuko kipande cha Marekani, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni basi kimeweza kufanya pia akose amani kabisa, na hii ni baada ya yeye mwenyewe kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kuchafua na sehemu aliyoenda kuchafua basi ni sehemu ambayo ni tegemezi kwa taifa zima, lakini pia ni sehemu muhimu, kitovu muhimu kabisa cha taifa. So ni eneo ambalo of course ameweza kukosea Mange Kimambi kuweza kuligusa, na mwisho wa siku limeweza kumfanya pia ye mwenyewe aweze kujiona sasa eneo alilogusa limekuwa ni sehemu mbaya zaidi, na limeweza kuhatarisha pia hata maisha yake mwenyewe, kwa sababu ameweza kuthibitisha kwamba this time around ameweza kuwindwa na watu ambao wasiojulikana wakitaka kuweza kumtoa uhai wake kutokana na hii content ya mwisho ambayo ameweza kuiweka wazi, ambayo hii bwana content imeweza kumfanya pia yeye mwenyewe aweze kujikuta yupo katika mikono ambayo ni tunasema yupo mazingira ambayo ni pembamba, hawezi kujitetea, hawezi kufanya kitu chochote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Mange Kimambi amekuwa akitoa baadhi ya connection na content mbalimbali ambazo zinawahusu ma celebrities kutoka hapa Tanzania, na akaweza kujitengenezea cloud ya watu ambao waliweza kumwamini sana na kuweza kuappreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, na mwisho wa siku kila ambapo anakuwa na tease out aina fulani ya content, basi watu wengi sana haswa vijana, lakini pia watu wazima wamekuwa wakipay attention kutaka kujua kwamba Mange Kimambi ameweza kuchafua kitu gani katika page ya Mange Kimambi kuna kitu gani ambacho kimeweza kuhappen, na mwisho wa siku watu wengi sana wanaenda kununua hizo content zake kwa sababu walikuwa wana pay out pesa kupitia baadhi ya namba ambazo anakuwa anawapa katika app yake ya Mange Kimambi app, na mwisho wa siku watu wanaweza kujua baadhi ya news mbalimbali. So hichi ni kitu ambacho of course watu wamekuwa wakikifanya sana hasa kwa Mange Kimambi, lakini hii content ya mwisho bwana aliweza kuiposti ilihusiana na yeye kuweza kumsema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye of course ni mtu mzito zaidi, lakini pia ni kitovu muhimu zaidi cha taifa la Tanzania. Ni mtu ambaye amekuwa yuko na majukumu makubwa sana ya kuendelea kuifanya Tanzania kuweza ku glow up siku hadi siku na kuendelea ku excel kwa asilimia kubwa sana. So ni kati ya eneo ambalo ni sensitive sana na sio muhimu sana kuweza kumsema kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akifocus na vitu vikubwa kuendesha taifa, so kitu ambacho ni kidogo, ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Na moja kati ya eneo ambalo ni la msingi zaidi hasa kwenye taifa basi ni rais. That's why nasema kwamba ni amiri jeshi mkuu, kwamba ni mtu ambaye anaendesha kila kitu ambacho kipo hapa Tanzania. So kumsema na kuweza kumfanyia Kuna namna ya kuweza kukosoa na kuna namna ya kuweza kuhitaji kufikisha ujumbe wako, lakini kwa namna ambavyo alifikisha Mange Kimambi iliweza kuleta mzozo sana na kuweza kuibua hisia kali zaidi kwa watu tofauti tofauti na kuweza kuona kwamba Mange Kimambi bwana, level ambayo amefikia basi kafikia level mbaya zaidi, kwa sababu watu waliamini kwamba ataendelea kuishia kuweza kusema tu level ya wasanii, kwa sababu hawa ndio ambao wana cloud ya fans ambao wamekuwa wakiwafuatilia, lakini yeye hajaishia hapo na kufika katika level ya kuweza kumsema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye of course ni kitovu kikubwa na eneo kubwa zaidi la ambalo of course linafanya kazi ambayo yenye majukumu mazito zaidi. So hii kitu bwana imeweza kumfanya Mange Kimambi kuweza kufungiwa akaunti zake ikiwepo akaunti ya Instagram kwa sababu watu wameweza kuripoti, wameweza kuchukizwa na kitu ambacho wameweza kukifanya ambacho sio kitu kizuri kwa kweli, kwa sababu kumsema vile tena katika platform yako wewe mwenyewe ambayo inaangaliwa na watu wa mataifa tofauti tofauti, obvious basi inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu hata watu wa mataifa mengine wanakuwa wana view na kuona kwamba jinsi gani ambavyo mtu ambaye ni loko wa kawaida anakuwa anamchafua rais au anamsema rais katika namna moja au nyingine. So hata brand ile ya rais inakuwa inapungua kwa kiasi fulani, lakini watu wameweza kuchukizwa na hicho kitu na kuweza kuiripoti account ya Mange Kimambi na mwisho wa siku kuweza kufungiwa kwa namna moja au nyingine, lakini bado hajaishia hapo. Mange Kimambi siku ya jana ameweza kupost na kutease out kwamba ameanza kutishiwa kifo kwa baadhi ya watu kutoka huku Tanzania, ikiwepo katika chama fulani kuweza kuungana na watu ambao wapo Marekani wanaoishi, yani Watanzania wa Marekani ambao wapo Marekani kutaka kumtafuta Mange Kimambi na kujua wapi alipo ili kuweza kumtoa uhai, na hiyo ndio sehemu ambayo ameweza kufikia. Lakini kwa situation kama hiyo bwana, ni situation ambayo amejitengenezea yeye mwenyewe mazingira kama hayo, so ni namna ambavyo inabidi tu aface, kwa sababu hakuna means nyingine. Kama umeweza kumtukana kiongozi wako ambaye ameweza kuendelea kupigania taifa na kuendelea kufanya pia mazingira ya taifa yaendelee kukaa vizuri, basi umefika katika level ambayo ni mbaya zaidi, na kama ulikuwa una wish kuweza kufikisha ujumbe katika means fulani, basi inawezekana kwamba ungetafuta means nzuri zaidi ya kuweza kuufikisha ujumbe wako, ingekuwa poa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. E bwana, hili limeweza kuibua hisia kali pia hata kwa watu tofauti tofauti, ikiwemo Doto Magari ambaye huyu bwana ni influencer ambaye amekuwa akionyesha interest kubwa sana ya kuweza kumkubali Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kumappreciate kile kitu ambacho amekuwa akikifanya katika taifa hili na kuendelea kufanya taifa linakuwa katika misingi bora zaidi. So ameweza kuchukizwa sana, na yeye huwa anapenda kujiita mtoto wa mama Kizimkazi. Ameweza kuchukizwa sana na hichi kitendo ambacho ameweza kukifanya Mange Kimambi na kuweza kumfanya pia aweze kutoa maneno mazito zaidi haswa kwa Mange Kimambi, ambayo hayo bwana ameendelea ku create hofu kubwa sana na kumthreaten asilimia kubwa sana Mange Kimambi huku aliko na kujiona kwamba nchi basi hata dunia basi imeweza kuwa ndogo zaidi, kwa sababu kipande cha Tanzania alishaweza kukimbia, yuko Marekani, lakini still yupo katika hofu kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.